Salihina mawasiman yastakthirunaha min al-amali salih. Hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia Mwenyezi Mungu kwa waja wake wema msimu ambao waja wanatakiwa wazidishe zaidi kutenda yale yaliyokuwa mema yenye kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa min a'zami hadhihi al-mawasim wa ajalluha ayyam ashr min Dhul-Hijja, na katika masiku hayo makubwa muhimu tukufu katika msimu huo na matukufu zaidi, hakuna zaidi ya yale masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10 ambayo leo ndiyo ambapo tunakamilisha katika yale masiku 10. Wakad wurida fi fadliha adillatun min alkitabi wassunna, minha qawlullah subhanahu wa ta'ala idh qala fi alquran: walfajri wa layalin ashri washaf'i walwatri wallayli idha yasri hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Miongoni mwa utukufu wa masiku hayo nas zimekuja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyazungumza katika Qur'an, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na yeye akaeleza fadhila zake, ubora wake na utukufu wake. Ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sura Al-Fajr anaapa kuitumia alfajiri inapofika na inapoingia, aliposema walfajri wa layali ashri, na naapa Mwenyezi Mungu haapii katika jambo isipokuwa akiapia katika vitu alivyoviumba yeye, anaonyesha umuhimu wa utukufu na ukubwa aliokuwa nao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni pale alipoapia haya masiku 10 kwa kusema wa layali ashri, na naapia masiku 10 ya mwezi wa mfungo tatu, mwezi wa Dhulhijja ambao leo sisi tunao hapa. Akasema shafi, na naiapia hesabu ya shufa. Wale wanaojua kanuni za hesabu, wakiambiwa shufa, hesabu ya shufa wanajua nini? Hesabu ya shufa ni kuanzia 2, 4, 6, 8, ni hesabu ambazo zinagawanyika. Na kinachokusudiwa katika shufa ni hii siku ya 10 ndio shufa. Na aliposema wal watri ni ile siku ya 9 ambayo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametutaka kuanzia tarehe 1 ya Dhulhijja mpaka tarehe 9, ile tarehe 9 Nabii Muhammad ambayo kwetu Tanzania ilikuwa ni jana. Ni sunna kufunga tarehe 9, ni sunna kufunga tarehe 9 ya mwezi wa mfungo tatu, yaani mwezi wa Dhulhijja. Hayo ndiyo maelekezo na kiapo na utukufu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuyafia haya masiku. Mwenyezi Mungu haapii kitu isipokuwa amekiadhimisha na amekitukuza. Na katika vile vile mina sunna, katika maelekezo na sunna ambazo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amezungumzia utukufu wa haya masiku 10, ni pale aliposema Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ma min ayyamin a'zama inda Allah, hakuna katika masiku ambayo ni matukufu zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu, wala ahabba ilayhi al-amala salih, wala masiku ambayo yanapendeza zaidi katika masiku hayo kutenda amali, matendo yaliyokuwa mema, min hadhihi al-ayyam al-ashr, kuliko masiku haya 10. Haya masiku 10 yana fursa endapo umeyatumia vizuri, ukacheza nayo vizuri katika ibada na kutenda mema vizuri, wallah, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa namna ya yale mema yako uliyotenda. Maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika masiku hayo amesema, fa'athiru fihinna min at-tahlil wat-takbir wat-tahmid, zidisheni zaidi katika masiku hayo. Hayo masiku 10 Wewe sio haji, wewe uko huku, waliokwenda mahujaji ndio habari ya Arafa ambayo wao inawahusu. Unabishana nini? Ya nini kugombana? Ya nini kuzozana kwa kitu ambacho ibada inawahusu watu wengine? Wewe linalohusu kwako ni kufunga ile siku aliyoeleza Nabii Muhammad, nayo si nyingine, ni siku ya tarehe 9 ambayo sisi tulikuwa tarehe 9 yetu ni jana, katika mwezi huu wa Dhulhijja, mwezi huu wa mfungo tatu. Haya, hivi ndivyo maelekezo yalivyokuja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bima rawahu Huraira, wa hadithi aliyopokea Huraira ibn Khalid an imraatihi an baadhi azwaji nabii sallallahu alaihi wasallam, kapokea kutoka kwa mkewe na kwa baadhi ya wake za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maelekezo yafuatayo. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu 9 min Dhulhijja. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga siku ya tarehe 9, sio siku ya Arafa. Kuelewana? Hata kama ilikuwa Arafa ni tarehe 9, ni pale Maka alipokuwa anaishi yeye mwenyewe. Kama ilivyo tarehe 9 yako wewe ukiwa huku, 9 inamhusu yeye, pengine iligongana kule na Arafa, ndio mji wake yeye. Sasa wewe unatakiwa ufunge tarehe 9 kwa maelekezo haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambayo yeye alikuwa akifunga tarehe 9 ya mwezi wa mfungo tatu, na maelekezo ya Mtume pia alikuwa akifunga wa Ashura, na siku ya Ashura, lakini wa thalathata ayyamu min kulli shahr, na siku tatu katika kila mwezi Mtume yuwafunga siku tatu. Rawahu Imam Ahmad wa Abu Daud wa Nasa'i. Hadithi imepokelewa na mabwana wakubwa hapa. Ndugu zangu Waislamu, min hadhihi al-ayyam wa fadliha la budda min intihazi hadhihi al-fursatu al-dhahabiyya al-thamina linad'u Allah liabtalina wa baladina wa bilad al-muslimin amma wa hukumatina Tanzania tahta riayati as-sayyida ar-raisa ad-doktora Samia Suluhu Hassan. Ndugu zangu Waislamu, kutokana na ubora wa masiku haya ambayo sisi tupo leo tunakamilisha, lakini tunaendelea na ayamu tashriq, hatuna budi kwanza kujiombea Mungu sisi, kuziombea familia zetu, kaya zetu, lakini pia vile vile kuiombea nchi yetu, serikali yetu ambayo inaongozwa na mama yetu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kumwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuombea pia zile chaguzi za serikali za mitaa ambazo ziko usoni sasa, kwamba nazo na hata zile chaguzi kubwa zinazokuja muda wa mbele, muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliweke taifa letu katika hifadhi yake, katika amani, katika utulivu, katika maelewano, katika kupendana, katika kushirikiana, katika kusaidiana na katika kuelewana kwamba sisi ni ndugu moja, sisi ni watoto wa Adam na Hawa, lakini sisi sote ni Watanzania. Tutende kazi, tushirikiane, tuheshimiane, tuwe chini ya mamlaka ya viongozi wetu, kwa kuwa Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mama Samia Suluhu Hassan. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah. Yaqulu Rabbul Izzati wal Jalala fi muhkam tanzilihi ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr wash-shaf'i wal watr wal layli idha yasr hal fi dhalika qasamun lidhi hijr. Ahibbai wa ahbab Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, فعنوان الخطبة يتمحور حول قول المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم، إذ قال في الحديث الذي رواه الطبراني في الكبير: إن لربكم.
Katika shida zetu.